Hawa ni mahujaji wangu ambao nimewaongoza, pamoja na kwamba ni wasomi wa dini, lakini ukiwa kwenye hija Alhadi hawezi kuwaongoza. Naye nimemuongoza kipindi fulani, yeye hawezi kuongoza, anapandisha bendera ya TAMTA. Lakini wacha nimalizane naye kabisa. Mwaka huu mimi nilishiriki kupandisha bendera ya TAMTA, ama sivyo Sheikh Zaini? Lakini kwa sababu mufti alikuwepo, hilo ndio umenipiga bao. Wewe ulipandisha wakati mufti hayupo. Lakini pia pamoja na furaha hiyo, ni furahi kwamba tunao viongozi mbalimbali, lakini nipende kutambua na kuheshimu kaka zetu au ndugu zetu, wengine wadogo zetu katika msikiti wa Nunge, Sheikh Abdu Musa, Sheikh Omar Salum Itala, mmetuheshimisha sana. Nikianzia na hadhara iliyofanyika kule kwa Sheikh Omar Madrasa tu Darul Mustafa, ama sivyo, vitu vilikwenda vizuri na mpaka sasa tuko kwa Sheikh Abdul Aziz, kiongozi wetu mwenye matawi zaidi ya 200 na kitu. Kwa hiyo tunakosa cha kuzungumza, lakini tambue uwepo wa Sheikh Mustafa Rajab, Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Anapokuwepo yeye hapa, maana yake yupo Mheshimiwa Mufti Daktari Abubakar Zubeiri. Hawa ndio wawakilishi wake katika mkoa na ndio wawakilishi wake katika suala zima la kiimani na hasa katika dini yetu ya Kiislamu. Nifurahie tu Sheikh Abdul Aziz kwa utaratibu ambao umeuweka, hata sisi watu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tunajivuna. Ni tofauti na taratibu za nyuma zilivyokuwa. Unaweza ukafika pahala hata ukakosa nafasi ya kukaa, lakini sasa hivi tuna nafasi, na hili jambo sio kwamba limejifanya. Hili jambo limefanywa na Daktari Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Amefanya kuunganisha taasisi zote zilizosajiliwa kihalali, taasisi zote za Kiislamu, viongozi wa taasisi hizo wote anawaita, anafanya nao kazi, anajumuika nao, na amekuwa wakati mwingine hafuati protocol ile mnayoona ndo protocol. Yeye anaiita ndo protocol. Anaweza kuja kwenye hadhara kama hii dakika chache tu na nyinyi hamna habari kama anakuja, ukashtukia ameingia kwenye hadhara hii hapa na akaingia. Sema mufti, sasa mbona hujafuata protocol na sisi protocol officers tupo? Anasema hii sasa ndo protocol. Yaani mimi kuja ghafla kwenye hadhara ya Kiislamu, hii ndo protocol. Kwa hiyo amefanya hivi hata mataifa aliyotembelea, Ujerumani, Uingereza, Marekani, Saudi Arabia, amekuwa akienda na wakuu wa taasisi ambao sio wasajiliwa wala hawana vyeo katika BAKWATA. Wengine ni walimu, wengine ni mashehe wa taasisi mbalimbali. Hii ndiyo imesababisha leo sisi tuna nawili. Unasimama, unaweza ukatumia muda wako unavyotaka, ukazungumza unachotaka na watu wakaelewa kwamba kiongozi kazungumza. Jambo hili halijaja hivi hivi. Lakini ametuwekea jumuiya ya akina mama. Naomba akina mama wa JUAKITA ambao mko huko mmekuja kuungana nasi katika shughuli hii, niwapongeze sana. Shekhe wa mkoa, nisisahau kwamba tunaye shekhe wa wilaya kutoka Kiteto. Ningependa atambulike, naomba usimame uwasalimie. Amekuja kwa ajili ya hadhara ya Nunge, lakini pia amehudhuria hapa. Anaitwa Shekhe Fumito. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Hawa ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wageni wa shekhe hapa. Lakini nisimsahau Sheikh Othman Hoti ambaye kama sipo yeye ndio msaidizi wangu na uchakalikaji wake mnaujua. Naomba usimame uwasalimie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bila shaka mimi sio mtu wa mawaidha, nitoe salamu tu moja. Kwanza nifurahi hii kauli mbiu ambayo imewasilishwa kwetu kwamba tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upendo Na tuchague viongozi kwa amani. Hii ndo kauli mbiu ambayo ni ya hapa. Niwape salamu za Mheshimiwa Mufti ambazo tunapokuwa tuko pamoja muda wote sisi, ukimuaga kwamba naenda sehemu fulani au akikuagiza nenda sehemu fulani, anakupangia na maneno ya kusema, anakuambia pamoja na hayo utakayokuwa nayo, lakini na hili uliwakilishe. Tunalo jambo la miaka 10. Mheshimiwa Mufti mpaka tarehe 9 ametimiza miaka 10 katika nafasi yake ya umufti toka amechaguliwa. Tutakuwa na shughuli kubwa tarehe 19 pale BAKWATA makao makuu ya kufanya kitu kinaitwa documentary. Yaani unaelezea historia yake kabla hajazaliwa, baada ya kuzaliwa, kusoma kwake, kazi zake kabla ya kuwa mufti, lakini amekuwaje ni mjumbe wa Baraza la Ulama katika umri gani, amekuwa naibu mufti wa Tanzania, amekuwa naibu chief kadhi wa Tanzania, kisha akawa mufti wa Tanzania. Kwa hiyo haya yote yatasomwa by documentary system, kwamba tutakuwa tunaonyesha picha na tutakuwa tunasimulia. Isitoshe, tutaelezea mambo aliyoyafanya katika utawala wake kipindi chote hicho alichokuwemo. Kwa hiyo hayo tutakuja kuyaeleza wazi, tutaomba na vyombo vyote hivi vitakuwa live, na tutaomba myasikilize na mle mtapata cha kuzingatia, na ndio tutakuja kujua huyu Mufti Dr. Abubakar Zuberi ni kiongozi wa kipekee. Ni kiongozi wa kipekee kwa sababu tulipo hapa sio pahala ambapo tulitakiwa tupo. Tumepiga hatua kubwa sana, na hasa katika mawasiliano, mahusiano ya kimaendeleo na ya kidini. Mwisho kabisa ni wasisitize wananchi katika suala la uchaguzi. Mufti anasema tuwe wazalendo, tusiwe wataifa. Kuna tofauti ya utaifa na uzalendo. Kuna kitu kinaitwa patriotism na kuna kitu kinaitwa nationalism. Hivi vitu vyote tafsiri yake sahihi ni kupenda nchi yako kwa hali zote, kuvumilia ndani ya nchi, unaisalimisha nchi kupitia ulimi wako na mikono yako, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wasalimike watu kupitia ulimi wako na mikono yako, kwa maana uzungumze yanayofaa, yasiyofaa uyawache, lakini pia ikifika kutenda, tenda mema na yale ambayo sio mema uyawache. Hiyo ndio tafsiri. Sasa unaposema uzalendo ni hiyo hali, lakini utaifa ni kupenda nchi au kupenda jambo lako kupitiliza mpaka ukadharau mambo ya watu wengine. Huo ndo utaifa. Sisi katika waasisi wa nchi hii wameturuhusu tuwe wazalendo na wametufundisha tuwe wazalendo, tusiwe wataifa. Unapokuwa mtaifa, manake huo ni ubaguzi. Linda hadhi yako, kabila lako, nchi yako, lakini usione kabila lako ni bora kuliko kabila jingine. Usione nchi yako ni bora kuliko nchi nyingine. Hiyo ndio nationalism. Yaani watu wanapenda nchi yao, ndio utakuta watu wanadharau. Wanadharau rangi, wanadharau kabila kwa sababu wao wana rangi nzuri wakidhani ndo nzuri, au wana kabila nzuri, au wana dini nzuri kuliko wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuweka kama mataifa katika surati Al-Hujurat aya 13 anasema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila. Sababu yake ni nini? Litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Hakika mimi nimewaumba mataifa mbalimbali, dini mbalimbali, maisha mbalimbali, makazi mbalimbali, tabia mbalimbali, lugha. Angalia lugha hapa Dodoma, lugha ziko zaidi ya 20. Mungu ndo kaumba hivyo. Hakuna sababu nyingine, ni kujuana tu. Ujue huyu Muhaya, huyu Msomali, Umrangi, Umbantu, huyu Mswahili, ujuane tu. Lakini kilicho bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayetenda matendo mazuri na kuwasalimisha watu kupitia ulimi wake pamoja na matendo yake. Baada ya kumaliza salamu hizo, niwashukuru sana Na nipende kurudia tena kwamba nawashukuru sana kwa nafasi hii. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na Mwenyezi Mungu atuondolee kila la shari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.